Ninataka niwaambie kanisa, kuna watu ambao wamekaa mahali kama Wanefili. Wao kazi yao ni kuhakikisha Kanaani huna raha, kuhakikisha ya kwamba haufiki kiwango ambacho Mungu amekikusudia ufike. Wao ni watu ambao kila wakati na kila unalolifanya yuko kinyume chako. Kila wakati yeye anakupinga, na wakati mwingine anatunga hata mambo ya uongo. Unakalishwa vikao, unakaliwa vikao. Yule mnefili wako akisimama pale, inawezekana ni mtu mwenye nguvu kabisa, akisimama pale akiongea, watu wote wanamsikiliza, watu wote wanaona ni sawa. Lakini mimi nataka nikuambie, mwenye sahihi ya mwisho kwenye maisha yako sio mwanadamu. Mwenye sahihi ya mwisho kwenye maisha yako ni Yesu Kristo peke yake aliye hai, ndiye mwenye sahihi ya mwisho. Wako wapi mnaonielewa asubuhi ya leo? Ni Yesu peke yake ambaye ana sahihi ya mwisho kwenye maisha yako. Mwanadamu hana last say. Mungu aliye hai ndiye last say kwenye maisha yako. Kanisa, haleluya. Labda hamjanielewa vizuri. Wanadamu wote wanaweza wakatia sahihi. Wanadamu wote wanaweza wakatia sahihi. Wanefili wako, majitu yako yakasema aondoke, huyu asikae hapa, huyu hatufai kwenye hii familia, aondoke kwenye hii familia, achie ngazi, huyu aondoke kwenye hii ofisi, kwenye hii biashara lazima tumng'oe. Wakasaini kwenye vikao, wakasaini kila mahali. Lakini nataka niwaambie kanisa la Bwana, kama Yesu hajatia sahihi, uondoke, aondoke mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hautaondoka. Yule mwenye sahihi yako ya mwisho ni Yesu peke yake. Wako wapi watu wa Mungu hapa? Yesu peke yake ndiye mwenye sahihi ya mwisho. Unajua, nimewahi kufikiri kama wanadamu wangekuwa na sahihi ya mwisho juu ya maisha yako, tusingalikuwa hapa wengine kabisa, usingekuwepo. Lakini asante Mungu uliye hai, ambao umebaki na hilo jukumu mwenyewe, kwamba wewe ndiye utakayetia sahihi ya kwamba mnasema huyu aondoke, lakini mimi mbingu mimi Mungu aliye hai ninayempigania huyu mtu hataondoka hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninakwambia kwa jina la Yesu, endelea mbele, hautaondoka hapo maadamu Mungu hajatia sahihi. Kama Bwana hajatia sahihi, acha wakupige vita asubuhi, wakupige vita jioni, waende kwa waganga mchana, waende kwa waganga usiku, hata wasilale usingizi. Wewe lala usingizi asubuhi, amkia morning glory. Wewe lala usingizi jioni, jioni wewe fanya kazi zako, jioni fika kwenye ibada. Kwa nini? Wangojao Bwana watapata nguvu mpya, nao watatembea kwa miguu wala hawatachoka, watapaa juu kwa mbawa kama tai. Kanisa, haleluya! Gonga na jirani yako, mwambie last say ni Mungu wako.